Salamu alaikum. Leo tunaendelea na darasa letu, darasa namba 10, darasa letu la 10. Alhamdulillah. Leo mazungumzo ya leo tunazungumzia kuhusu afya, health, hususan na wale watu wanaovuta sigara na maradhi ya sukari. Kama wewe huvuti sigara, hongera. Sasa kazi yako ilikuwa mtafute rafiki yako, familia, mpenzi wako ambaye anavuta sigara, umwambie vipi unampenda, vipi unataka aishi miaka mirefu, vipi awe na afya nzuri, na vipi utamsaidia kustop kuvuta sigara. Mazungumzo ya leo sasa, nyinyi mnaovuta sigara, tutaendelea na darasa letu. Najua unajua vizuri kama kuvuta sigara ina hatari, lakini nitakukumbusha just in case umesahau. Leo nitakukumbusha. Okay? Kila ukinunua ile paketi ya sigara kuna onyo, kizungu tunasema warning, inakutizama kwenye uso wako, lakini unajifanya haizuru, kesho nitastop bwana, mimi ninaweza, nikitaka kustop nitastop ninavyotaka. Lakini kesho itakuja, utasema kesho tena, na kesho nyingine itakuja, utasema kesho nyingine. Kila ukivuta sigara na wewe una sukari, kumbuka unaongeza usugu dhibiti ya insulin mwilini mwako na inakuathiri mishipa yote ya damu ambayo unahitajia kuweka afya ya uzima. Hiyo ndo kitu muhimu. Na kuna baadhi nyingi za hatari ya uvutaji wa sigara. Jambo la kwanza, ugonjwa wa mafupa au kensa, saratini nadhani inaitwa kwa Kiswahili, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa kensa ya mdomo unapata kwa sababu ya sigara, eh? Udhabitifu wa viungo vingine, macho, figo, yote hayo. Kwa hivyo mara nyingi wanaovuta sigara wanataka kuacha, lakini kila siku ndo kama nilivyosema, watasema kesho, ikifika kesho, kesho kutwa, ikishafikisha kesho, kesho kutwa tena. Kama hivyo, ikiwa wewe ndo katika mmoja katika hao, leo insha Allah ukiamka sema leo natia stop, basi nitajita. Sifikirii kama utaweza kusema yule anavuta paketi tatu a stop mara moja. La, sijasema hivyo. Kama unavuta paketi tatu, punguza mbili, halafu tunakuja kidogo kidogo, ikaja paketi moja kidogo kidogo, ile paketi moja tunaanza kuvuta mbili mbili, tatu tatu. Hivi sasa hivi na mgonjwa fulani ambaye kanaambia leo asubuhi alikuwa akinunua sigara 10 kwa siku, mpaka sasa hivi anavuta sigara 3. Kwa hivyo lengo la leo, ukiwa wewe tayari kuacha sigara, kwanza jiambie, lini mimi nitaacha sigara? Nitaanza Jumatano. Halafu pia fikiria kwa sababu gani mimi nataka kuacha sigara. Nataka kuwa na afya yangu, nataka watoto wangu tucheze pamoja, sitaki kuwapa watu tabu. Okay? Pia kitu muhimu, usio unajiweka kila kati na wale wanaovuta sigara. Wewe unapata ule moshi na wewe utakuwa unatamani. Usikae nao sana, jiepushe nao. Okay? Halafu ukitaka kutamani sigara, fikiria nini utakula. Watu wengine wanatafuna ubani. Mimi siwezi kutafuna ubani. Nikitafuna ubani najitafuna ulimi. Kwa hivyo kama kuna kitu kingine unapenda, labda kitu cha pilipili, sijui, tafuta kitu kingine kilikuwa bora kwako. Okay? Au pia watu wengine wanasema wanaeka ile akiba. Nikizidiwa pengine nikaa naitamani sana, bora na akiba yangu naiweka pahali. Ile akiba hapana kuweka, usiweke ile akiba. Insha Allah mtasikiliza nini nimesema, mtafuata nini nimesema, tutaonana tena darasa la 11. Insha Allah tutaanza mapishi yetu kidogo kidogo. Na pia Mungu akipenda, nendeni katika Mlo Mwema, Mlo Mwema katika Facebook na katika YouTube Asha Faulkner, Asha Faulkner. And please, kama mna masuala yoyote yaleteni, tutajibu pamoja. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaanza darasa letu la 11. Alhamdulillah, darasa letu la 11. Tunaanza na darasa la leo, kizungu linaitwa Diet and Planning, lakini Kiswahili tunasema lishe na mipango. Sasa ndo tutaanza le mambo ya mapishi, lakini kabla ya kuanza hapo lazima tuwe na mpango. Kwa hivyo utajiuliza mwenyewe, vipi nitaanza kuunda mpango wangu wa chakula? Nifanye nini? Lazima uwe na mpango ukiwa ni wewe ni mgonjwa wa kisukari. Kuwa na mpango tayari. Nini nahitaji katika mpango wangu? Vitu gani nahitaji kununua nikienda dukani? Mpango wa chakula unapaswa kukusaidia. Kusaidia kitu gani? Kudumisha uzito unaofaa, epuka matatizo kama ugonjwa wa moyo au wa kiharusi, punguza glukosi yako katika damu, ongeza chakula bora kwenye lishe yako. Hatua zangu za kwanza ni zipi? Nini nifanze kwanza? Kwanza muulize yule daktari wako au yule mtaalamu wako ambaye katika clinic anakusaidia kuhusu mambo ya chakula chako, ili uweze kuepuka kusikiliza zile hadithi unazosikia mitaani kuhusu ugonjwa wa kisukari. Mimi nasikia mambo mengi, kama mtu atakwambia mimi nakula sukari kwa hivyo sili fruti. Unakumbuka darasa la mwanzo nimekwambieni hakuna chakula kibaya. Vipi utakuwa hula fruti? No, unakula fruti, lakini kiasi gani fruti? Na baadaye tunapozungumza tutazungumza calories ngapi unazo. Zile calories manake ni kama bank account, account yako ya benki, pesa uliokuwa nazo za kutumia, kiasi gani umetumia na kitu gani umekitumilia. Lazima ule fruti. Yes, fruti unatakiwa ule, lakini kiasi gani? Kama zile ndizi tunazopata Afrika, zile ndogo, ile ni size moja ya fruti. Chungwa dogo, ile ni size moja ya fruti. Papai ukilikatakata nusu kikombe, ile size ya fruti. Kwa hivyo hiyo ni kitu muhimu kuzungumza na mtu anojua mambo ya kukufundisha vipi kula, lakini tutafika pale. Leo tunazungumza ule mpango tu kwanza, okay? So sasa vidokezi vingine, okay? Jua uzito wako ili upate kujua ulaji wako una protini, una mafuta na una ile kitu inaitwa wanga, kizungu tunaita carbohydrates. Hivyo vitu vitatu lazima vikamilishwe. Huwezi kusema mimi sili wanga, sili carbohydrates. No, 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 no. Inatakiwa katika mwili wako. Kwa hivyo hivyo vitu vitatu lazima unao. Ondoa orodha ya vyakula vya kirafiki, amini vile vinakusaidia mambo yako ya kisukari. Engeza vitu vilokuwa vizuri, kizungu anaita low fat au vitu ambavyo havina mafuta mingi. Jifundishe mapishi aina namna nyingine. Toa mikaango sana, chemsha, beki, pikia makaa, vitu kama vile, vitu vya kuchoma choma. Ushaona kitu kama hivyo. Hasa jinsi la kula sawa, kula vitu mbalimbali, ongeza mboga namna mbalimbali. Najua Zanzibar sana tunatumia mchicha, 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 mchicha. Kuna majani chungu zima tunaweza kula, mboga kila aina ya kula, maharagwe, mbegu kila aina ziko Afrika. Jifundishe kula mafruti mapya. Kwa hivyo lengo la leo, kwanza andika ule mpango wako, nini utaanza kula. Halafu ukienda kununua vyakula, kuwa na ile listi yako, ujue nini kabisa unanunua, ili upate kujisaidia nafsi yako. Naongeza, jaribu kula chakula cha usubuhi kama utaweza. Usikae sana kula usubuhi, mchana na usiku. Au kama unakula mchana na usiku, usichelewe sana kile chakula cha mchana kabla usubuhi unapoamka. Ushanifahamu? Kwa hivyo engeza mboga mboga na tia fruti katika chakula chako. Tutaendelea tena inshallah.
Swahili Villa's in the building.